Pata kwenye dirisha dogo, nadhani tungekuwa bora zaidi. So walioingia kwenye dirisha dogo wanaendelea kuimarika, wanatugea mchezo bora, makocha, benchi la ufundi wanaendelea kuwapambania wachezaji wetu kuendelea kuwa na viwango vikubwa. Kwa hiyo mi sioni haja ya mtu yoyote wa Yanga kushtuka kwa sasa. Bado tunaendelea focus kwenye ligi kuu, tutaendelea na shirikisho, tutaendelea kupambana na mtani wetu, tuendelee kumfunga kama ambavyo tunamfunga.
Kama kawaida mpaka mara 10.
So tumeshindwa kufuzu kuingia robo dhidi ya FAR Rabat, si ndio, ambaye ameshika nafasi ya pili, dhidi ya National Ahly ambaye ameshika nafasi ya kwanza. Al Ahly anakaa mtaa gani Tanzania? FAR Rabat anakaa mtaa gani Tanzania?
Hapana.
Si kitaumana na hawa wanaoishi hapa hapa Bongo, waharibu furaha yetu na sisi tuharibu furaha yao.
Asante,
Kama wanaweza tukutane machi moja.
asante, asante.
Hapo ndo kiumeni.
Hapo umemaliza.
Ulisema kwamba mtani akuombee ufuzu, la sivyo haujafuzu.
Tena niliwaambia jadu hili nalirudia tena, walipaswa kutuombea dua tufuzu, walipaswa ili tusihamishe focus. Yani hata kama tulikuwa na bajeti mfano ya waganga wa robo fainali, ile bajeti ya waganga wa robo fainali inabidi bajeti yote ya wanayanga irudi kwenye tarehe 1.
Asante baba,
Sasa wewe huoni hilo balaa kama linaenda kuwa zito kwao? Walitakiwa wajiongeze, watuombee dua tuingie robo, ili sisi waganga wote tuwaambie jamani, elekezeni nguvu kwenye robo tarehe 1. Hawa kawaida yetu wao wangepambana na wao wangetuumiza. Sasa haya, hasa niambie Yanga sasa hivi kitu gani tuende kutolea macho?
asante.
Wanaanga wenzangu, kitu gani tuende kutolea macho sasa hivi?
Mechi ya
Macho wanaenda wapi?
Yaani niwaambie viongozi wa Yanga, mechi ile huku huku kama tarehe 1 si wenyeji sisi, tarehe 1 wenyeji sisi, ije huku huku tucheze Benjamin Mkapa hapa hapa Guantanamo, tuje hapa tumkafini mtu wetu, tumalizane naye tuondoke zetu.
Tarehe 1 Haya, lazima hiyo iko hapa hapa, iko hapa, iko hapa, ndio. Asante. Guantanamo Bay, hapa hapa Guantanamo Bay, hapa hapa. Asante, asante,
Kilichobakia ndio focus yetu,
Kwa kule
asante.
hatuna namna.
Hapa hapa Guantanamo Bay anakufahamu
amkutaki kule Benjamin Mkapa.
Shekhe, kila mwenyeji sanachagua kiwanja chake. Yanga Afrika, sisi mashabiki wa Yanga tumepitisha kwamba kiwanja chetu kiwe Guantanamo Bay.
Guantanamo Bay. Asante, asante, asante.
Hatuna haja ya kuchezea Benjamin Mkapa. Sio wametaka wenyewe kutokutuombea dua.
Wamewacheka.
Wangetuombea dua, dabi tungecheza pale kwa Mkapa, Guantanamo Bay ingeendelea kucheza robo, nusu mpaka fainali. Kwa hiyo kama wameona sisi hatujafuzu na wameendelea kutuombea dua ili tusifuzu, basi hakuna shida. Yanga sisi tuko nje, lakini tumeshika nafasi ya tatu. Chukueni hii kutoka kwangu kwenye viwango vya kafu, vile viwango ambavyo madunduka huwa wanalinganavyo.
Hatuchukui lolote.
Hii nafasi ya tatu huwa inazidishwa na 5. Ikizidishwa hii, kuna alama ambazo utazipata kafu akija kutoa statistics zao, madunduka anakuwa chini, sisi tutakuwa juu yao.
Asante baba, asante,
Hii nafasi yetu ya tatu ni kubwa kuliko yao.
asante,
Eh?
Yaani ukipanga kama kwenye msimamo wanakuwa wangapi na nyinyi mtakuwa wangapi kwa mahesabu yako kichekeche?
Nafasi bwana, nikwambie kitu kimoja, Isaa Dede, chumvi ya mawe. Nafasi ya tatu kwenye group stage ni tofauti na nafasi ya mwisho kwenye group stage.
Asante.
Nafasi ya mwisho kwenye group stage wanapewa alama 5 kwenye group stage. Nafasi ya tatu wanapewa alama 10.
Nusu yake kabisa.
Chukua alama 10 za Yanga, chukua na alama 5 za Simba. Simba anajumlishiwa na alama zake 33. Simba ataporomoka kwenye viwango vya kafu.
Asante,
Kutoka nafasi ya 5 anaweza kaenda mpaka 9 mpaka 10 huko kushuka chini huko. Kamkumbe kamkumbe huko. Yanga atapanda kwenye viwango vya kafu vya ubora kutokana na group stage ya msimu huu. Lakini sisi tumetimiza malengo yetu.
asante.
Shekhe, Yanga Afrika tumekubaliana kwenye mkutano mkuu wa wanachama wa Yanga kwamba malengo ya Yanga msimu huu tuingie group stage tena, na ndio
Ndio,
Asante.
timu pekee kutoka Tanzania kufanya consistency. Si unanielewa hapo kwenye hiyo lugha ya kigeni?
mwendelezo, mwendelezo.
Yaani mwendelezo wa kuingia group stage mara tatu mfululizo ya CAF Champions League. Nani kafanya nchi?
Lakini wao wenyewe
Hapana.
Achana na lakini, kwenye malengo yetu ya msimu huu ya Yanga lipi halijatimia mpaka dakika hii?
Ehe.
Tuambieni nyie, ambapo sasa hivi tumshike injinia turuke naye.
Asante. Yuko wapi?
Mtajie lengo la Yanga ambalo halijatimia, au tuambie wachezaji wa Yanga kwamba nyie tumewapa majukumu msimu huu, Hamjatimiza jukumu letu.
Ana nini baba? Lengo mmetimiza, lakini watani zenu wanasema kwa maana wao wakati wanafanya vizuri nyinyi mlikuwa labda mnaishia hivyo makundi.
Sisi sasa hivyo ni vilabu viwili dede, vilabu viwili tofauti.
Wao wanavyofanya vibaya, wewe hujafanikiwa kwenda robo finali.
Wale wamezoea kudanganywa, hawaelewi. Mwaka huu wako juu, mwaka kesho wako chini, mwaka huu wako juu, mwaka kesho wako chini. Sisi tu katika timu zinaandaliwa duniani zenye grafu ya kupanda, ya kwanza ni Yanga duniani.
Eh?
Nisikilize, kwani sio wewe kamkumbe, njoo hapa, usongelee huko kabana pua, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, mpisheni aje, mpisheni aje.
Eh.
Anasemaje?
Haya, tulia kwanza.
Anasemaje?
Unaona uone? Mbona kama kipofu?
Mimi naona fresh.
Unaona?
Usiwaze.
Hem, toa hiyo miwani. Unaona?
Eh.
Haya, tulia, haya, tulia, haya, tulia, weka mkumbe katika timu
Mpe vitu,
Wewe unamjua wakati ushatolewa.
tulia basi, yule darasa.
Hebu angalia kikosi cha jana.
Katika timu duniani zina mwendelezo katika progress. Ya kwanza ni Yanga. La kwanza, timu gani imefuzu CAF Champions League kwa mara tatu mfululizo?
Akujibu huyo sasa.
Simba.
Nitakupiga banzi usipojibu kweli. Mimi sinaga masiala kwenye shughuli hizi.
Simba. Hamna, sio hapa sikiliza.
Haya, Simba imefuzu mwaka gani na mwaka gani na mwaka gani? Taja.
Sikiliza kwanza. Sikiliza.
Taja.
Nisikilize.
Umeyataka.
Hebu nisikilize.
Usimtibue, umeatulia.
Nisikilize kwanza.
Timu gani imefuzu CAF Champions League mara tatu mfululizo nchi hii?
Nakwambia vipi? Nisikilize. Nisikilize.
Jibu swali.
Ni Yanga.
Ni Yanga. Haya, tulia.
Nisikilize.
Umejibu sahihi, tulia basi. Si tunaendelea? Tulia sasa, ule darasa, tulia kwenye progress.
Hizo ni
Sisi tunaondoka ya tatu mfululizo. Malengo ya Yanga msimu huu yalikuwa nini? Ya Yanga kwenye CAF Champions League hatukuwa na lengo.
hamna lengo lolote. Hamna.
Wewe ulikuwepo kwenye vikao vyetu. Oya, mwibeni, mwibeni, mwibeni huko nyuma, mchomoe, mchomoe, muibe, muibe, mchomoe, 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 ishini nayo huko. Watu kamkumbe kabisa madunduka. Umenielewa? Hawa watu madunduka ni watu kamkumbe. Malizanini nayo huko, zibeni tobo la pili pale juu. Shekhe, progress yetu sisi inakuwa baada ya maandalizi ya uongozi wa Yanga chini ya Engineer Hersi Said. Kesho kutwa tunajenga uwanja wetu Yanga. Progress yao mpaka leo tajiri anauliza transformation imefikia wapi? Sisi hakuna mtu aliyetuuliza. Ndio kwanza tajiri amesema tuko phase namba 1, phase namba 2, uwanja unashuka. Miaka yetu miwili mitatu mbele tuna dimba letu pale Jangwani.
Asante.
Hawa viongozi tunataka kuwaheshimu na kuwapa tena moyo wa kuendelea kututumikia sisi watu wa Yanga. Leo katika timu za Tanzania Yanga imeingia makundi mara tatu mfululizo. Mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika, rais wa Yanga, atatuambia malengo ya Yanga mwakani yatakuwa yapi kwenye CAF Champions League ili tumhukumu. Malengo ya mwaka huu, rais kasema, jamani, twendeni taratibu. Mtoto anapokuwa anaanza kwanza kukaa, akitoka.